Ambavyo utakwenda kupigwa katika weekend hii ikiwa ni round ya 27 kutoka kule nchini Afrika ya Kusini, ambapo kila timu inataka kuendelea kuonyesha umwamba kweli kweli. Mpaka hivi sasa Mamelodi Sundowns wao ndio vinara, are leading that league table after playing 23 matches and have winning is 19 and the draw is 1, while 3 is losing, and goal difference, goal scoring is 51 and the lose and the goal conceded is 14, but also goal difference will be 37 and points 58. And also for Orlando Pirates are in second place after playing 20 match, winning is 15 and the draw is 1, losing is 4, and the goal scoring is 32 and goal conceded is 14. Also goal difference is 18 and points in 46. Sekhukhune United wanashika nafasi ya tatu mara baada ya kucheza michezo 24 kwa kufikisha alama 10, wakishinda michezo 12, wakienda sare ya michezo 4, wakipoteza michezo 8, magoli ya kufunga 33, ya kufunga 27, lakini pia point wakiwa nazo 6 na 40, na magoli difference ikiwa nazo 6, lakini pia point wakiwa nazo 40 katika nafasi ya tatu. Stellenbosch FC wanashika nafasi ya 4 katika michezo 23 waliweza kucheza wakiwa na magoli, wakiwa wameshinda michezo 10 mara baada ya kucheza michezo 23, lakini pia wakishinda michezo 8, wakipoteza michezo 5, wakifunga magoli 28, wakiruhusu magoli 17, magoli ama goal difference ikiwa ni 11 na point zikiwa ni 38. TS Galaxy miamba hawa wanashika nafasi ya tano mara baada ya kucheza michezo 26, wakishinda michezo 9, wakienda sare michezo 9, wakipoteza michezo 8, wakifunga magoli 31 na 28, yes, wakiruhusu, wakiwa na goal difference 3 na point 36. Polokwane City nafasi ya 6 akiwa na alama 34, Amazulu nafasi ya 7 akiwa na alama 33, Kaizer Chiefs nafasi ya 8 akiwa na alama 31, Chippa United nafasi ya 9 akiwa na alama 30, Golden Arrows nafasi ya 10 akiwa na alama 29, Magesi FC nafasi ya 11 akiwa na alama 29 pia, Richards Bay akiwa nafasi ya 12 akiwa na alama 27, Marumo Gallants wao wakiwa wanashika nafasi ya 13 wakiwa na alama 27, Cape Town City wakiwa na alama 24 katika nafasi ya 14, na wa mwisho ni SuperSport United wakiwa na alama 23. Kumbuka Royal AM hawa wamecheza michezo 11 tu, baadaye wameweza kujiondosha moja kwa moja katika ligi mara baada ya mdhamini kuweza kujiondosha katika ligi hii ya South Africa Betway Premiership. Kumbukwe hii ni ligi ambayo nimekwenda kuonyesha msimamo moja kwa moja, pia moja kwa moja kuna mambo mengi kweli kweli.